Ukiangalia stage ambapo amefikia ni hatua kubwa sana, ambapo Simba nadhani sasa hivi mfano Simba kutana na Yanga, bwana pata chimbika. Goli la Simba, aliyewapa zawadi Simba ile goli ni Metacha Mnata. Lile Metacha akaenda kufuata mpira ambao hakukadiria kama anaweza kufikia. Ndo kazawadia kwa sababu alivyoshindwa kugusa mpira, kupiga ule mpira ndio kaangukia kwenye kichwa cha nani? Cha Ngoma. Kwa hiyo nauzungumzia, mimi nishaye kuzungumza toka mwanzo.
Kwa hiyo makosa.
Simba kuwepo na Mpanzu ndani inaenda kuongeza ukatili wa Simba pale mbele. Lakini kama utakuwa umefuatilia wachezaji wa Singida, kuwepo kwa Mpanzu kwenyewe kumeshaloanisha, walikuwa tepe tepe ndembe ndembe. Mikimbio ya Mpanzu, mikimbio ya Kibu Dennis ilikuwa ni hatari sana. Kwa
Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Like Media, niko na bwana Israel Lugano. Nataka tujue taswira nzima ya mchezo baina ya Singida Black Stars na Simba jinsi ilivyokuwa. Kwanza kabisa, habari yako?
safi, inakuwaje?
Yes, salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Naomba unipe mtazamo wako juu ya game ilivyokuwepo baina ya Singida na Simba.
Ya, ilikuwa ni mchezo mzuri, na kabla ya mchezo wenyewe kila mmoja alikuwa anajua kwamba Simba anaenda kukutana na game ngumu sana, ngumu sana isivyokuwa kawaida, kwa sababu tumeona katika michezo iliyopita Singida the way jinsi ambavyo ilikuwa anacheza, lakini pia tumeona ni Singida ambayo iko kwenye top 4 mpaka dakika hii tunavyozungumza. Tunapozungumzia timu ambazo unaweza kusema title contender, lakini pia unaweza kusema wale ambao wataingia kwenye top 4 tunaweza kumzungumzia Singida. Kwa mimi nitarajia na watu wengi walitarajia hivyo kwamba huenda Simba akakutana na gemu ngumu sana, kwa sababu Singida sasa hivi wana usajili mkubwa, wachezaji ambao wana quality ya kutosha kabisa. Kwa kila mmoja alikuwa anajua kwamba mchezo utakuwa ni mgumu. Bila shaka hata mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, viongozi walishaambiana bwana, ule ni mchezo mgumu. Na kikubwa ambacho nimekiona katika mchezo huo, Singida walienda kuwa na hofu kubwa sana walipoenda kwenda kucheza na Simba. Kipindi cha kwanza chote Singida walipiga shot and target ni moja ambayo Elvis Rupia alienda kwenye lango, alishindwa kuwa na utulivu tu wa kwenda kupiga shuti. Ndo unaweza kusema ndo shambulizi ambalo lilikuwa hatari sana, ambalo pengine kama angekuwa na utulivu tungehesabu kwamba lingekuwa goli, umeelewa? Lakini muda mwingi Singida walikuwa nyuma ya mpira, wakati wote walikuwa hawawezi kuwa na ubunifu wa kutengeneza mashambulizi ya kuelekea kwenye eneo la hatari upande wa Simba. Kwa hiyo Simba muda mwingi walikuwa eneo la Singida.
Nini hasa kilipelekea kitu kama hicho kutokea? Tunaomba kujua nini hasa, maana watu wengi sidhani kama walitegemea hii hali ya leo, mchezo jinsi kuwa katika tempo ile. Tulijua labda Singida watakuja katika kasi ya kushambulia sana, so kuwa nyuma mpira. Wangetegemea kutokana na hali yao jinsi ilivyo msimamo pale, wangemuona Simba kama timu ambayo inajitafuta wacheze vizuri. Sasa nini hasa kimetokea kwa mtazamo wako wewe?
Kikubwa ni kwamba naamini mwalimu Nsanzurwimo, kwa maana ya mwalimu wa Singida ambaye ni sasa na kaimu kocha kaimu wa Singida Black Stars alikuwa amewaheshimu Simba. Kuheshimu alitengeneza, alimwacha mshambuliaji mmoja tu pale mbele, kwa maana ni mmoja tu, lakini wengi wao walikuwa ni viungo wakabaji, viungo washambuliaji kama kina Shakei, lakini wengi wao alijaza sana kwa kuwaheshimu Simba ili angalau Simba sio na madhara kwenye eneo lake. Kwa hiyo hata namna ambavyo alipanga kikosi, umeona baadaye kina Lianga kaanza kuongeza, kina Adebayo, Victor Adebayo anaongeza baadaye. Wale ndio ambao kama angekuwa ameingiza mapema inawezekana pengine ingekuwa na madhara, kwa sababu angekuwa na mikimbio mingi ya kuelekea kwenye lango la Simba na vitu kama hivyo. Lakini kipindi cha kwanza aliwachezesha wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kuwadhibiti Simba, lakini walikuwa sio wale ambao wanaenda kuleta madhara kwenye lango la Simba, zaidi ya mchezaji mmoja ambaye alikuwa ni Shakei pamoja na Elvis Rupia. Kwa hiyo naweza akasema pengine mwalimu mwenyewe alikuwa na hofu kubwa, hakutaka kwenda kujilipua, alitamani angalau hata akapate pointi moja mbele ya Simba akiwa nyumbani. Lakini Simba ambayo mimi nisha kuzungumza kwamba Simba katili kwenye malango ya timu pinzani ndo ambayo ya sasa hivi. Naposema Simba katili, nishawahi kuainisha baadhi ya maeneo kwamba unapomzungumzia Mpanzu yuko upande wa kulia au kushoto, alafu yupo Kibu Dennis upande wa kulia au kushoto, yani kwenye mawinga ya Simba wawepo wachezaji wawili, awepo Mpanzu awepo na Na Kibu Denis, wale ni wachezaji hatari kwa sababu hawezi kuwaruhusu mabeki wa timu pinzani kupanda juu, kwa sababu uhatari wa mpira unapokuwa kwenye miguu yao watafanya wale wapinzani wasisogee kwenda mbele. Kabla ya Mpanzu hajapata nafasi, Kibu Denis, upande wa Kibu Denis ndio ulikuwa hatari, lakini tumeona hata leo upande wa Singida hakuna mchezaji ambaye alikuwa na overlap kwenda kuongeza namba mbele, kwa sababu ya hofu ya kwamba endapo kama timu yetu tukipoteza mpira kule ukiwapata hawa watu ni hatari. Inawezekana hata walimu pia walioelekeza, bwana angalieni na hawa watu, usiwape nafasi ya kwenda kushambulia kuingia kwenye maeneo yetu, watatuadhibu. Kwa hiyo naamini mwalimu alikuwa ameona kwamba akacheze kwa aina gani kwa wachezaji ambao wataingia uwanjani.
Na kwa nini Simba hawakuonekana kushambulia sana kama ilivyokuwa imezoeleka? Ina maana pia nao waliwaogopa Singida au
Simba wameshambulia Simba kwa kiwango kikubwa, na mashambulizi ya Simba
sio kama wanapocheza na timu nyingine? Yaani maana kule kupishana na timu, kuona kuwamiliki katika nini, kuacha kusitokea nafasi za hatari hatari kama ile ambayo ilijajiwa kama offside, kuna ile ambayo aliokoa yule nanile kipao Kamara. Yaani mazoea kama hayo tukuyaona katika mechi za nyuma Simba kufanyiwa hivyo. Alikuwa akimiliki mpinzani katika eneo lake anamshambulia. Leo hatukuiona hivyo.
labda kama tulikuwa tunatazama tofauti, lakini mimi naamini kila game kwanza inakuwa na approach yake, inakuwa na wachezaji wa aina yake. Kwa upande wa Simba walienda kushambulia, ila walikuwa wanashambulia huku timu ya Singida Black Stars ikiwa na viungo wengi wakabaji, ikiwa na mabeki ambao pia walikuwa na uzingativu sana wa mchezo. Lakini Simba ushambulizi ni kwa pale unapovuka mstari wa kati. Walifanikiwa kuvuka mstari wa kati na kwenda kupeleka mashambulizi upande wa Singida Black Stars. Lakini mabeki wa Singida Black Stars walikuwa nao wako compact sana. Kwa hiyo unapoenda kushambulia unakutana wako compact, utakuwa unashuhudia kwa maana ya ukaribu karibu wa wachezaji wao, sio rahisi kupenya. Umeona hata mikimbio ya Mpanzu. Mpanzu mwenyewe alikuwa anajaribu sana kudribble aingie ndani, lakini ilikuwa inashindikana kwa sababu ukidribble mchezaji wa kwanza wa pili kasha block. Upande wa Kibu Denis kafanya sana mikimbio aina hiyo. Kwa hiyo mashambulizi na mashuti yalikuwa machache, lakini mashambulizi ya kuingia kwenye eneo la hatari kwa maana eneo la Singida Black Stars yalikuwepo kwa kiwango kikubwa. Muda mwingine itabidi wapongeze Singida Black Stars kwa jinsi ambavyo walienda ku outshine Simba kwenye eneo lile, kwa maana ya kupunguza madhara yao. Lakini ukirudi kwa upande wa goli la Simba, aliyewapa zawadi Simba ile goli ni Metacha Mnata. Lile goli lililofungwa na Metacha Mnata, Metacha ni kosa kabisa ambalo kila siku tunazungumza kwa aina ya golikipa kama Metacha Mnata. Mara nyingi wanasema golikipa bora huwa anakuwa na anapiga mahesabu akiuangalia mpira, hasa ukiwa umepigwa kwenye cross, unasema huu unaweza nikuufikia au sitaweza kuufikia. Umeelewa? Kama huwezi kufikia huna haja ya kuusogelea, kaa kwenye eneo lako. Sasa Metacha akaenda kufuata mpira ambao hakukadiria kama anaweza kufikia. Ndo kazawadia, kwa sababu alivyoshindwa kugusa mpira, kupiga ule mpira, ndio kaangukia kwenye kichwa cha nani? Cha Ngoma. Kwa hiyo makosa makubwa ya goli hilo ambao amefungwa Singida limetokana na makosa ya mlinda mlango Metacha kwenda kufanya vitu ambavyo kimpira kila siku analaumiwa kutokuwa na mahesabu sahihi. Lakini pia Metacha huyu huyu madhara mengine ambayo haitaka kuyaleta. Kuna mipira kama miwili hivi, licha kwamba kuna mpira mmoja akauokoa wa Charles Ahoua, hiyo unaweza kumpongeza, kafanya vizuri, ka upanchi kwa kiwango ambacho unasema yes, ni goalkeeper. Lakini alikuwa anaachia mipira ambayo inarudi kama rebound. Umenielewa? Yaani mpira baada ya kuuficha, kuudaka au kuhakikisha kwamba hata ukidondokea basi anaudakia mpira unadondokea chini, unadondoka mpira unarudi kwa maadui. Umenielewa? Simba tu hawakuwa na uharaka au na makadirio ya kwamba mpira unaweza kawa ukarudi. Sasa yale makosa ya golikipa kwa namna ya Metacha ni makosa ambayo yanajirudia sana. Ni makosa ambayo yanamweka katika hali fulani ya kwamba watu waanze kumuona ni golikipa wa kawaida. Lakini Metacha ni golikipa mzuri. Vitu vingine ni uzingativu tu wake ambao yeye ameshindwa kuzingatia baadhi ya vitu. Kwa sababu unadakeje mpira, unadaka hivi mpira.
Kama unaokoa.
Yaani mpira yani hata embe huwezi ukalidaka hivi. Unadaka yani mpira utabidi ukumbatie, lakini kama unakuja mpira kwenye uhatari huwezi ukawa kifua hivi.
Lazima unaweka kifua kiasi ya kwamba hata mpira ukidondoka unadondokea chini. Yeye kauacha mpira unarudi kule. Haiwezi kuwa golikipa wa design kama hiyo. Metacha ni golikipa ambaye anaitwa hata kwenye timu za taifa. Sawa. Unapoitwa kwenye timu za taifa kuna baadhi ya makosa basi endelea kuyafanyia kazi, jua ni namna gani ya kufanyia kazi. Kwa mimi ile goli ambalo Singida Black Stars wamefungwa, kwanza aliyetengeneza kufungwa ile goli ni Metacha Mnata kwa makosa yake ambayo ni ya mwendelezo. Kitu ambacho nadhani hata kwa magolikipa wengine wajifunze. Haiwezekani mtu kadaka mpira hivi, ukigonga kwenye kifua unaondoka. Unakuja mpira basi angalau unakuwa na hesabu ya kwamba nikishindwa hata kudaka vizuri unadondokea hapa chini. Umeelewa? Lakini so far kuna baadhi ya michezo, kuna baadhi ya mashuti ambayo kayapangua vizuri, amefanya vizuri, lakini hayo ni makosa ambayo akazungumza.
Na tukiongelea swala la maamuzi uwanjani, refa utimamu wake leo katika mechi ya leo, utimamu wa refa.
Kuna wakati mimi nakuaga upande wa marefa, hata katika baadhi ya mazungumzo yangu yaliyopita nishawahi kuwasifia marefa kwamba huwa wanafanya vizuri, huwa tunawasemea tu vibaya. Sawa. Lakini kuna mambo mengine ni matukio ya nini wanasema matukio ya human error, kwa maana ya matukio ya kibinadamu ambayo kitu kifaa kingine kije kukusaidia ndo utagundua tatizo. Lakini kuna matatizo mengine ukiyaona unaanza kusema urefa ni mtu aina gani. Kuna faulo moja ambayo amefanyiwa Singida Black Stars. Ile faulo ilikuwa kabisa itabidi aisimamishe, wapate advantage Singida, mpira uelekee upande wa Simba. Lakini cha ajabu refa ameacha ile faulo, lilipoenda kufanyiwa faulo kama ile upande wa Simba kafanya nini? Akasema faulo. Lakini kama haitoshi, nimeangalia upande wa kwa maana ya kibendera msaidizi, sawa? Mwamuzi msaidizi kafanya fyongo moja ya hatari sana, kwa sababu mimi najiuliza kama TFF hawa watu hawajapewa hela, hawa marefa, inawezekana labda wanadai pesa zao. Kama wadai pesa zao basi wana matatizo yao. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaniambia mpira umepigwa, mchezaji wa Simba kaupangua mpira umetoka nje, ilitakiwa iende kuwa kona, anasema sio kona. Niambie ule mpira kwa nini haukuwa kona? Yule refa msaidizi alikuwa yuko wapi wakati ule? Umeelewa? Hayo ndio ambayo tunasema ni mapungufu ya kuambia marefa. Vitu vingine uongozi wa marefari ukawaambie wachezaji, ukaambie marefa, hata wasaidizi wao, unapokuwa kwenye mchezo akili wekeni uwanjani, sio unaanza kufikiria watoto wangu wamekula nini nyumbani. Ndio maana nasema inawezekana labda hajaacha chochote nyumbani, hajalipwa, kwa sababu unakuwaje upo uwanjani kwa hiyo kiujumla marefa wamezingua kwa kiwango ambacho watakiwa kujitathmini. Kuna mapungufu makubwa ambao wameyafanya ambayo hayakuwa sawa sawa.
Na tuendelee katika matokeo ya leo yanaathiri vipi mbio za ubingwa? Upande wa pili wanafikiriaje swala hili? Maana walikuwa wanaitegemea sana hii mechi, hawajaangusha mategemeo yao.
Kumbuka huu ni mzunguko wa kwanza. Simba ndo anakutana kwenye mzunguko wa kwanza na Singida. Singida ilikuwa imewaka vizuri. Bila shaka upande wa Yanga walikuwa wanaamini kabisa inawezekana Singida Black Stars wangeenda kuisimamisha Simba kutokana na ubora wao, wachezaji wao, jinsi walivyo. Lakini ninaamini upande wa Yanga nao ishaanza kuwatisha hii hali. Mara baada sasa ya Singida Black Stars kufungwa na Simba, Yanga walitegemea pengine wangetoka hata sare, kwa sababu kama angetoka sare na Yanga ina maana kwamba hali ingekuwa mzani ungekuwa umebalance. Yani Yanga kwanza ongezidi pointi 1 dhidi ya Simba, maana yake angekuwa ameshashuka. Kwa hiyo hata Yanga walikuwa wanasubiria sana hii game kwamba Singida wasimamishe Simba katika uwanja wa nyumbani au watoke sare. Lakini bahati mbaya ni kwamba Simba amechukua pointi 3 pale Liti, na sasa mbio za ubingwa, mimi nishawahi kusema kwamba kila mmoja kwa hali ilivyo sasa hivi, Yanga ashinde mechi zake na Simba ashinde mechi zake. Utamu wa kila mmoja akishinda mechi zake ni pale ambapo watataka kukutana wenyewe kwa wenyewe. Game ya Simba na Yanga hapa tatosha, kwa sababu Simba atakuwa anahitaji pointi na Yanga atakuwa anahitaji pointi. Kila mmoja ashinde mechi zake mpaka dakika hii, mambo yatakuwa mazuri kwa mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishindwa kushinda mechi zako usije kuanza kuilaumu serikali. Tunajua mashabiki wa Yanga au Simba wakipoteza tu wanaanza kulaumu serikali.
Oh, unajua sisi unajua sana mtu ambaye sijui kitu gani kimetokea kwa uzembe wake mwenyewe anza kuanza kuwatafuta watu wa kuanza kuwalaumu. Bwana, unajua mnaanza kutafuta mpaka viwanja kuvihama. Umeelewa? Sijui hii sasa kila mmoja ashinde mechi zake. Simba ameshinda mechi zake, zamu ya Yanga naye ashinde mechi zake. Hapo ndipo ambapo pa kujinasua. Simba ambayo mimi naiona sasa hivi ni Simba ambayo sasa hivi inaenda kwenye ukatili mbaya, kwa sababu ukatili ambao nauzungumzia mimi nishaye kuzungumza toka mwanzo. Simba kuwepo na Mpanzu ndani inaenda kuongeza ukatili wa Simba pale mbele. Umeelewa? Inawezekana katika mchezo huu akijaonekana kikubwa, lakini kama utakuwa umefuatilia wachezaji wa Singida, kuwepo kwa Mpanzu kwenyewe kumeshaloanisha, walikuwa tepe tepe ndembe ndembe. Mikimbio ya Mpanzu, mikimbio ya Kibu Dennis ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo naamini ligi ya sasa hivi hapa ndo kama inaanza tena upya. Simba anashaanza kujipata, mwalimu Fadlu Davids ameshaanza kuweka, amefanya rotation ambayo mimi nilikuwa na wasiwasi sana kwamba kwa nini hana first 11. Sawa, lakini first 11 imewasaidia sana Simba kuwa na kila mchezaji kuwa yuko fiti.
Kwa hiyo sasa hapa tukisema kwa tunamaanisha kwamba Simba tayari imeshajipata, maana yako ndio hiyo.
Ya Simba mpaka dakika hii hata jinsi anavyocheza mapungufu sasa hivi yatakuwa machache sana, hasa kwenye eneo labda
Na waliopigia mahesabu mechi ya leo wajisikiaje?
mapungufu ya Simba sasa hivi yatakuwa ni machache sana, lakini kwenye kiwango, kwenye ukuaji, kwenye ubora wamepanda sana. Hata mchezaji mmoja mmoja ukiangalia, hata ukiangalia hata Steven Desse Mukwala alivyocheza, si ndio? Utaona bado kuna kitu unaweza kusema kuna improvement, hajafunga sawa, lakini angalia kuna mpira ambao kampasia Chazawa safi kabisa, akaingia kwenye ndani akafinya, akatafuta mtu kwenye gepo akasaidia. Ndio maana ya mshambuliaji, sio lazima ufunge tu, lakini lazima uwe na makali ya kusaidia unapokuwa na mpira. Unasaidia vipi timu? Kama singekuwa Metacha Mnata, kitu ambacho nampongeza ni ile mpira ambao ulipangwa ulikuwa unaingia moja kwa moja kule ambako anatagiaga njiwa kule, alikuwa amepiga Chazawa, umenielewa? Lakini ule mpira mpaka Chazawa anaupata ulitoka kwa Desse Mukwala. Simba sasa hivi ina ubora, imeongezea ubora tofauti na mara ya kwanza, kila mmoja alikuwa anapuyanga kivyake. Sasa hivi Simba wanatafuta pa kuingilia, ingawaje bado ubora kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye hatua ya mwisho kabisa kwenye kushambulia. Mwalimu nadhani alikuwa na mipango ya kuimarisha kwanza pengine ulinzi, kiungo, lakini eneo la ushambuliaji aliona tu kuna wachezaji ambao watafanya hivyo, lakini bado itabidi aisaidie Simba kuwa na mbinu zingine za ziada za kwenda kushambulia, hasa kwenye mipira ambapo timu inakuwa imeshajifunga. Kama isingekuwa ni goli la Ngoma, inawezekana Simba singefunga pale, kwa sababu alikuwa anakosa mbinu ya kupenya kuingia kwenye eneo la penalty au eneo lile la mashambulizi ya hatari. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba waendelee kujiweka vizuri, lakini ukiangalia stage ambapo amefikia ni hatua kubwa sana, ambapo Simba nadhani sasa hivi mfano Simba kutana na Yanga, bwana patachimbika.
Naam. Asante mpenzi watazamaji wa Like Media. Huyu ni Bwana Lugana Israel akiwakishia maneno yake, mtazamo wake juu alichokiona leo. Usisahau kusubscribe katika TV yetu ni Like Media. Asanteni.